Dunia inatuaminisha kwamba alicho nacho mwanaume ndicho alicho nacho nani? Mwanamke. Kwa kama mimi nimeitwa mchungaji, mke wangu anatumia title ya kwangu kukaa kwenye nafasi ya nini? Ya uchungaji, ila yeye cha kwake hana. Swali langu ni moja. Unakuta ni kanisani tu, wala sio eneo lingine. Hivi kwa mfano kama mwenyekiti wa mtaani kwako, mwenyekiti wa mtaani kwako, umeisikia kuna mama mwenyekiti? Jamani tumkaribishe mama mwenyekiti, mama barozi, mama polisi, mama mwanajeshi, mama mwanajeshi, mama mkuu wa mkoa. Lakini ukienda watakwambia huyu ni mke wa mwenyekiti, huyu ni mke wa waziri, huyu ni mke wa nani? Wa balozi, huyu ni mke wa mwanajeshi. Kanisani ndo kuna mama nani? Mama mchungaji. Manake ana title ya nini? Yaani amekaa. So kwa wapo mama wachungaji ambao kwanza unaposema mama mchungaji hauna maana kwamba ni mke wa nani? Wa mchungaji. Unaposema mama mchungaji sasa na mtu anayesema baba nani? Baba mchungaji, manake huyu ni mchungaji wa kiume na huyu ni mchungaji wa kike. Kwani mama mchungaji wa kike utamwitaje? Mchungaji wa kike utamwitaje? Okay, mchungaji wa kiume utamwitaje? Sasa leo mama wachungaji walioko kwenye madhabahu, si ndio? Sio kwamba ni wachungaji kwa wito. Yaani unakuta hata wito hana. Wito hana, wito hana, bora uwe na kawito kidogo. Wito hana. Si ndio? Zeni anakaa wapi mbele kama mama nani? Maana yake huyo anatakiwa shauri wa shirika kama ambavyo mchungaji anafanya nini? Anashauri. Mchungaji akiondoka, sasa kwa mfano nikaondoka mimi, maana yake anayebaki si ni huyu mama mchungaji, si ndio? Unakuta hata uwezo wa kufundisha hana. Hana wito. Sikatai, wapo wengine wana nini? Wana wito. Anaweza kafundisha, anaweza kahubiri, lakini mwingine hana. Ndio tunasema huyu ni mama nani jamani? Mama mchungaji. Sasa ngoja nikwambie vita inayotokea. Wako mama wachungaji ambao hawajaolewa na wachungaji, ila ni mama wachungaji. Na anaweza kawepo kanisani ni mama mchungaji hajaolewa na mchungaji. Shida iko wapi? Hawa ndio wanagombanaga na wachungaji walioolewa na wachungaji. Kwa nini? Kwa sababu nakuta huyu ni mama yupo kanisani, mshirika kishinda ibadani amemfuata. Kesho namkuta yupo wapi? Kanisani. Washirika wanapokuwa na shida wanaenda kwa mama. Hawaendi kwa mama kwa sababu ni mke wa mchungaji, no. Wanaenda kwa mama kwa sababu ana uchungaji. Uchungaji manake ni yule anayeweza kufanya nini? Kuwakusanya watu. Si inaeleweka ninachosema? Sasa leo kanisa linapigwa, unakuta kama kuna mtu anakuja kuja vizuri. Sasa ngoja nikwambie danger tena inapokuja. Kama huyu mama mchungaji ambaye sio mke wa mchungaji, ila ana upako wa nini? Wa kichungaji, vinaanza kuvutana na ule upako wa mchungaji, hawa watu wanakuwa na mawasiliano ya karibu karibu. Oh, mtumishi, mama mchungaji atakwambia usiku wa leo imeonyeshwa nini? Anayeroga kanisa ni yule. Ndio nakuta mchungaji amefukuza wote wachungaji ambao Mungu aliwatuma wamsaidie kuchunga kanisa. Na kanisa sio la familia, kanisa ni la Yesu. Unajua watu wanakosea. Kanisa sio family matter. Mchungaji umewekwa na atakaye kuja mwingine naye atafanya nini?
anaweka. Mungu anajua kabisa apostle hawezi kuongea na wakina mama. Apostle hawezi kuongea na mabinti. Hawezi kuongea labda na vijana. Anamuinua mtu mwingine, anakuwa na ushawishi wa kuwaseto vijana. Anakuwa na ushawishi wa kuwaseto mabinti. Unakuta mabinti wamenyoka namna hii, hawajatengenezwa na mke wa mchungaji, wametengenezwa na mama mmoja ambaye yupo humo kanisani, wala hajawahi kuwa mke wa mchungaji, ni amewahi kuwa tu mke wa mlevi mmoja. Sinaeleweka ninachosema? Kwa kuna kitu kinaitwa kutumia title. Yaani kwa mfano eti leo Mwanda awe mzee, si ndio? Hapo nikatumia kigezo hicho hicho, na mke wake ni nani? Mama mzee. Hakunaga hiyo hapa mlango wa kondoo. Unaitwa kulingana na ulivyo. Halo. Halo. Sasa shida imekuja kwenye kanisa. Hata ukiwaambiaga watu wakasema hivi tunatumiaga kifungu gani? Kwa sababu kwenye Biblia wewe unamjua mke wa Petro, unamjua? Unamjua mke wa Yohana Mbatizaji? Labda mke wa Elia Mtishbi. Labda mke wa nani yule wa Musa. Unamjua wewe? Kwamba kuna siku Musa alikuwepo kwenye maombi na mke wake akawepo hapo. Unawajua? Si mniambie basi. Lakini unajua kina Lydia, Paulo anasema Lydia akatushurutisha. Alafu anakwambia yuko rafiki yangu anaitwa Sifonike sijui wa wapi. Unauliza wake walikuwa wapi? Soma Matendo ya Mitume, wale mitume 12. Hukuti mke wao hata huyu. Sisi unafika kanisani. Haleluya. Mke ni wa nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukikosana na mke wangu, umekosana na mimi. Bora mwanamke sasa awe na hekima. Hey, unakuta ni kivurugi. Baadaye mchungaji unakosana na washirika wote. Unakuacha na mke wako. Hello. Kwa usitegemee cheo kutoka kwa mume wako. Yaani utaitwa tena niwaambie, kama unakuja kupata neema, mume wako akaja kuwa nani? Mchungaji. Kama hauna kawito, mwambie nabaki kuwa mke wako. Tukutanage nyumbani. Kanisani nitakutambua wewe ni nani? Mchungaji. Za kulealea hizi, mimi siwezi. Tukutane wapi? Nyumbani. Kutoka nyumbani. Ehe, tena nyumbani tukiongelea ibada, habari za ibada sawa. Tukiongelea Simba na Yanga sawa. Si ndio? Hey. Lakini hizi habari ya kutumia title ya mtu, kunaitwa mtu tofauti, sijayo, ni kanisani tu ndiko tuliko lisishwa hichi kitu. Nadhani hakitakuambukia wewe. Tunaelewana vizuri? Unataka niendelee tena? Sasa